Tushike maiki, wana praise. Yes, yes. Wana praise. Wana praise. Piteni mbele.
Hallelujah.
Yes, yeah. Yep. Yeah. Yes. Yes. Mbele inaendelea. Yes.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kwa siku nyingine tena. Mtakatifu Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunakaribisha nguvu na uwezo wako katika ibada yetu ya leo na katika neno hili la asubuhi. Tunaomba e Bwana tupe masikio ya kusikia, utulivu wa rohoni, lakini tukapate kuelewa na maandiko, fahamu zetu zifungue na akili zetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote e Bwana, tukaendelee kufahamu, kukuelewa, ili tuweze kuabudu katika maarifa, katika jina la Yesu Kristo na aliye hai. Somo letu la leo, kichwa cha somo, usipoteze imani au tumaini kwenye maisha. Usipoteze imani au tumaini kwenye maisha. Kwenye kila unachokifanya, kwenye kila unachokifanya kwenye maisha ya kila siku, jitahidi kuilinda imani yako, jitahidi kuitunza imani yako, jitahidi kutopoteza tumaini kwenye kila unalolifanya kwenye maisha yako, iwe ni kuhusu biashara, iwe ni kuhusu kazi, iwe ni kuhusu maisha yako au familia yako. Usipoteze imani au tumaini, kwa sababu watu tuliomwamini Mungu tayari sisi tunaenda kwa imani, tunaishi kwa imani, tunanena kwa imani. Kila tunachokifanya tunakifanya kwa imani, na ili kifanikiwe lazima imani yetu isiwe imepotea ndani yetu, au lazima tuwe na tumaini ndani yetu. Msingi mkuu au kielezo kikuu ikiwa ni Kristo Yesu, tumaini letu la kweli. Lakini kwenye kila tunachokifanya hatutakiwi kupoteza imani na tumaini. Tuangalie kwanza Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 12 hadi wa 15. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 hadi ule wa 15. Nitasoma kwa sababu ya muda. Anasema, basi wapendwa wangu, kama vile nilivyotii siku zote, basi wapendwa wangu, kama vile nilivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Neno la Mungu hapa katika Filipi sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 15, unaona namna ambavyo linatuelezea kwamba sisi sasa ambao ni wapendwa, lakini tuendelee kutii siku zote, sio siku moja tu, sio wakati fulani tu, bali siku zote tuendelee kutii. Hapa ni Paulo wakati anawaambia hawa wa Filipi, lakini akamwambia sio kwa sababu yeye yuko pamoja nao tu, bali hata asipokuwepo pamoja nao waendelee kutii. Lakini lengo ni nini? Ni kutimiza wokovu walionao, ni kutimiza wokovu walioubeba. Ukiendelea hapo mbele anasema kwa sababu Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Kila aliyemwamini Kristo anajua kwamba Mungu ndiye anayetenda kazi ndani ya huyo mtu au ndani yake. Kwa hiyo kila siku tukiendelea kuilinda imani na kuendelea kulitunza tumaini ndani yetu, tunajua ni kwa nini tunalitunza na ni kwa nini tunalinda imani. Ni kwa sababu Ndani yetu ni Mungu, lakini huyo Mungu ili atende kazi ndani yetu lazima tuendelee kuishikilia imani, lazima tuendelee kumwamini, lazima tusipoteze tumaini naye, kwa kuwa yeye anatenda kazi ndani ya mwamini. Anasema lengo kutenda kwetu au kutaka kwetu ni katika kulitimiza kusudi lake jema. Hatujaja hapa duniani kuyatimiza makusudi yetu sisi wenyewe, bali kulitimiza kusudi la Mungu ambaye anatenda kazi ndani yetu. Basi tutimize wokovu tulioubeba. Kwa kutimizaje? Kutoitupa imani, kutopoteza tumaini. Lakini anasema tuyatende mambo yote pasipo manunguniko, pasipo, anasema tendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Kwenye kile tunachokifanya kwenye maisha, je, tunafanyaje ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu lililo jema ndani yetu, kwa sababu yeye anafanya kazi ndani yetu ili tuweze kutimiza wokovu wetu. Tutende kila kitu tunachokifanya katika mambo yote, tutende bila manunguniko, bila mashindano. Kwa nini nasema tutende bila manunguniko? Kwa sababu kwa namna ya kawaida mtu anaweza akawa anapita mahali fulani au akawa anapitia kipindi fulani au akawa anafanya kitu kwa mwili unaona anafanya, unaweza ukawa unambariki hata kwa kuwa namna anavyofanya, lakini moyoni ana manunguniko. Moyoni anawaza, mbona hao hawaji kunisaidia? Mbona fulani hajafanya? Lakini ajui kwamba anapokuwa anafanya huku ndani moyoni ananungunikia mtu fulani, kile kitu anachokifanya kina baraka. Anafanya bila hata imani, kwa sababu kila tunachokifanya tunatakiwa kukifanya kwa imani, lakini pasipo manunguniko wala mashindano. Kwa sababu sisi tunajua na kina nani anatakiwa kufanya nini, basi kwenye kila tunachokifanya hakutakiwi kuwepo manunguniko hata kwenye mioyo yetu. Inawezekana kuna wakati fulani unaweza kuwa unapita mahali pagumu mpaka uelewe. Baadhi ya Wakristo wengi kwa sababu ya imani kuyumba au kwa sababu ya imani kutokuwa imara, tukiwa tunapita kwenye baadhi ya mapito fulani au majaribu au changamoto fulani, wakati mwingine huwa tunajisahau, tunanungunika ndani, tunahisi kama Mungu ametuacha, au wakati mwingine tunanungunikia wanadamu wengine wameshindwa kutusaidia. Lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu katika Filipi sura ya 2, ukiangalia huu mstari wa 14 anakwambia tendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Unakuwa unamnungunikia nani? Kwa ajili ya nini? Na ukinungunika unapata nini? Tutaenda kuangalia madhara ya manunguniko. Tutaangalia madhara ya manunguniko. Manunguniko kwanza ni nini? Tujue kwanza mtu anapokuwa ananungunika anamaanisha nini. Inawezekana sio unatamka moja kwa moja kwamba unanungunika kwa kinywa kwa unatamka, kwa kinywa kwa unakiri, lakini moyoni, moyo wako umejaa manunguniko ndani yako. Manunguniko maana yake au tafsiri yake ni kukosa tumaini. Yaani kwenye kile unachokinungunikia ina maana umekosa tumaini katika hilo jambo unalonungunikia. Lakini manunguniko unaweza ukasema ni kukata tamaa. Yaani hauna tumaini tena, hauna tena imani na kile kitu unachokifanya, umeshakata tamaa. Hiyo ni kunungunika au ni maana ya manunguniko. Ni kukata tamaa, ni kukosa tumaini, ni kukosa imani na jambo fulani. Kwa hiyo unapokuwa unanungunika katika jambo fulani, tayari umekata tamaa, umekosa tumaini, lakini hauna imani katika hilo jambo. Japokuwa mtu inawezekana asikiri kwa kinywa kwa kuonekana hivi, lakini moyo wake, nia yake inazungumza ndani yake. Kunungunika na kulalamika ndani yake kunakuwa ni dhahiri kabisa. Lakini sasa madhara ya kunungunika ni yapi? Au madhara ya kupoteza imani na tumaini ni yapi? Tuangalie Hesabu 14, Hesabu sura ya 14 mstari wa 26. Tutaanzia hapo mstari wa 26. Hesabu sura 14 kuanzia mstari wa 26 anasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano muovu huu? Je, nichukuane na mkutano muovu huu uninungunikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, Hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu walipopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioning'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndiyo nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarakana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalo utenda mkutano muovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakapokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnungunikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walileta habari mbaya ya nchi, wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kupeleleza nchi. Hesabu sura ya 14 mstari 26 hadi 38. Hapa tunaona jinsi inavyotuelezea madhara ya kunungunika, madhara ya kukata tamaa, madhara ya kukosa tumaini, madhara ya kupoteza imani kwenye jambo fulani. Haya madhara yaliweza kuwatokea wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanakuja Kanaani au wanaenda Kanaani. Hii ni safari ya wana wa Israeli ambayo imefanyika mfano kwetu sisi tuliomwamini Kristo, kwamba tunapokuwa katika maisha au kwenye maisha ya kawaida, tunapokuwa ikafika mahali tukaweza kunungunika kwa sababu tu mambo hayajaenda sawa, kwa sababu tu mambo hayajaenda kama tulivyokuwa tunayatarajia, tujue ni nini madhara ya manunguniko yanayoweza kutokea kwenye maisha yetu. Haya yamefanyika kama mfano, haya yamefanyika kama onyo kutuona sisi tuliomwamini Kristo leo. Kristo anatenda kazi ndani yetu. Inakuwaje huyu Mungu ambaye anaweza kila kitu na anatenda kazi ndani yetu na kwa kusudi jema ndani yetu ili kutimiza kazi aliyoweka ndani yetu, tunapopita mahali fulani hapaeleweki au watu fulani wasiposimama labda kwenye jambo fulani, tunafanya kwa kunungunika kwa sababu wao hawajafanya. Tunatakiwa kama ni kweli hawajasimama kwenye nafasi zao, tunatakiwa kuambia au kufanya kile ambacho wanatakiwa waelewe kwa nini hawajafanya na wanatakiwa wafanye kwenye nafasi zao. Lakini hatutakiwi kuwa na manunguniko ndani yetu, kwa sababu madhara ya manunguniko tunaona hawa wana wa Israeli wengine yaliwasababishia wakafa njiani, lakini haya madhara ya kuishia tu kutokea kama matokeo ya kifo tu, tunaona ambao hawakupoteza imani, tumaini au hawakukata tamaa, alikuwa ni watu wawili ambao ni Yoshua na Kalebu. Na hawa watu Biblia inatuambia ndio ambao waliweza kuingia nchi ya Kanaani. Kwenye kile kizazi chote ambao walikuwa nacho hapo, tunaona wengine waliishia jangwani. Kwa nini waliishia jangwani? Kwa sababu ya kunung'unika, kwa sababu ya kukosa imani na Mungu aliyowatoa katika nchi ya Misri na kuwapeleka Kanaani. Hebu imagine wapo jangwani, kwenye lile jangwa hamna chakula, hamna maji, lakini Mungu alikuwa anaweza kuwatunza, lakini Mungu alikuwa anaweza kuwalinda. Mungu alikuwa anawapatia vitu tena kwa wakati, lakini pamoja na kuwa aliweza kuwatoa kwa mkono wa nguvu kwenye nchi ya Misri, hawakuweza kuyakumbuka haya. Hii inafanyika mfano kwa watu waliomwamini Kristo, kwa sababu leo hii tunaweza tukawa kuna mahali tukawa tunapita tukasahau kwamba Mungu alishawahi kufanya vitu vingi kwenye maisha yetu. Kuna mahali tulishawahi kukwama, Mungu akaweza kutuvusha. Lakini inakuwaje hapa tunapofika wakati tukahisi kama kila kitu hakiko upande wetu na tukasahau kwamba Mungu hata kama vyote vimetutenga, Mungu yuko upande wetu daima. Kwa hiyo unapopitia situation yoyote, jitahidi Kutokata tamaa, kutonungunika, kutorudi nyuma, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Hawa watu hawakuishia tu wengine, au madhara yake hayakuwa tu kwa sababu ya kufia jangwani, lakini hawakuweza kulitimiza lile kusudi la Mungu ambalo alikuwa ameweka ndani yao. Hawakuweza kuona ile Kanaani ambayo Mungu alikuwa ameandalia ya maziwa na asali. Kwa hiyo siku zote ukinungunika kwenye maisha yako, kwenye mambo fulani ambapo ukiona kama umeachwa peke yako, mambo hayaendi, mambo hayako sawa, jua kwamba kama sio tu kifo ambacho kinaweza kama kimekupata, lakini jua kwamba kile unachokunungunikia kinaweza kikafa pia, usikipate tena. Lakini kama hakitakufa, inawezekana ukaja ukipata baadaye, tayari umechelewesha. Manunguniko yako yamesababisha madhara ya kukichelewesha kile kitu kutimia kwa wakati. Kwa hiyo manunguniko kwa mtu wa Mungu sio kabisa. Ndio maana neno tulianza nalo kwenye Wafilipi sura 2 mstari wa 12 mpaka wa 15, ukiangalia mstari wa 14 vizuri utaona kwamba anasema tendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Kuna mambo ulikuwa unayafanya kwenye maisha yako, lakini ilipotokea tu ulipokata tamaa, uliporudi nyuma, ni nini kilitokea kwenye maisha yako? Lilo jambo halikuendelea, ina maana tayari kuna muda umepoteza. Uliporudi nyuma, ulipokosa imani na hilo jambo, hilo imani halikuweza kuendelea mbele. Hapo mahali hukuweza kuvuka, hapo mahali haukuweza kushinda. Kwenye utumishi wako ulipokata tamaa ukarudi nyuma, ni nini kiliendelea? Tayari karama yako uliipaki mahali, haikuendelea kufanya kazi, hakuendelea kuzalisha faida kwenye ufalme wa Mungu. Je, umefika ambapo ulitakiwa umefika mpaka leo? Tayari kuna hatua nyuma umeziacha. Lakini kama bado umeendelea au uko kwenye hiyo hali ya kukata tamaa, ni wakati wa kuinuka sasa, kwa sababu tumaini lako ni Yesu, imani yako iko katika Kristo Yesu, na yeye amesema anatenda kazi ndani yetu, na katika kutaka kwetu na kutenda kwetu ni katika kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo, kwa sababu yeye anatenda kazi ndani yetu na tunajua Mungu tuliyembeba na tuliyemwamini ni Mungu wa namna gani, yeye hajawahi kushinda na jambo lolote, hata kama leo hajafanya basi ngojea. Unajua wakati mwingine ili imani yako iwe imara, hautapita tu mahali pepesi kila siku. Kuna mahali utapita kwa namna ya kawaida ni ngumu, au kwa mazingira ya muonekano ni mahali pagumu na panaumiza sana. Lakini ili imani yako iwe imara, inatakiwa kuwaje? Lazima hii imani iimarishwe. Inaimarishwa na nini? Na hayo unayoweza kuwa unapitia. Ingawa usije ukasahau kwamba haukumbuka kuwa sio kila jaribu au changamoto au kila aina ya tatizo unalokutana nalo ni Mungu anakuwa ameliruhusu kwenye maisha yako. Wakati mwingine inawezekana zikawepo sababu zingine na wewe unaweza ukajisababishia mwenyewe, lakini kitu kingine hata adui anaweza kukusababishia. Lakini katika yote usinungunike, usikate tamaa, usipoteze tumaini, kwa sababu unatakiwa kila siku kuimarisha imani yako. Sio tu kwenye mambo ya Mungu, hata kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye maisha yetu ya kawaida, imani yetu hatuipaki pembeni. Imani yetu sio kwa sababu tu tupo kanisani, imani yetu sio kwa sababu tu tumeenda kuhubiri mahali fulani. Hapana. Imani yetu inaendelea kutenda kazi kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye kila tunachokifanya. Imani yetu iko pale pale, na Mungu anatenda kazi ndani yetu kila mahali tunapokuwa. Kwa hiyo lazima tusipoteze tumaini, tusije tukamwangusha Mungu aliyepo ndani yetu. Unajua wakati mwingine shetani vitu vingine anaweza akawa anafurahia kwa sababu anajua ukipita mahali fulani wewe ni mtu wa kunungunika, ni mtu wa kususa, ni mtu wa kurudi nyuma, ni mtu wa kunungunika, ni mtu wa kukata tamaa, umepoteza tumaini. Yeye anafurahia kwa sababu anakaa anacheka, anasema eti hao anasema wamembeba Mungu, Mungu mwenye nguvu anayeweza mambo yote. Lakini mbona kwenye hili jambo hatuoni huyo Mungu anaweza? Mbona kwenye hili jambo anasahau kwamba Mungu anaweza kila kitu? Mbona kwenye hili jambo anasahau kwamba amembeba Mungu ambaye hajawahi kushindwa? Kwa hiyo yeye ukiwa unanungunika, unakata tamaa, unarudi nyuma, unasusa, unaacha, yeye ni furaha kwake, kwa sababu Wewe ukimnungunikia Mungu, yeye anafurahi kwa sababu anajua kabisa huyu imani yake haijawa imara bado. Na yeye atapata nafasi ya kuendelea kutesea hapo hapo, kwa sababu ndio furaha yake. Mahali hapo hutavuka kwa sababu haujajifunza au haujajua namna ya kuvuka, kwamba bado Mungu anatenda kazi ndani yako iwepo. Yaani haijalishi uko nyumbani, haijalishi uko kazini, haijalishi uko kwenye mambo yako binafsi. Na nikwambie mtu wa Mungu, ukishajua kwamba Mungu anatenda kazi ndani yako kila mahali, na unatakiwa kuilinda imani, kuipigania na kuitunza ili endelee kuwa imara, hautakuwa unafanya mambo yaliyo ya hovyo, kwa sababu utajua kabisa niliyembeba hayapendi haya mambo ya hovyo. Hautakuwa mwepesi kukimbilia dhambi. Mungu atakusaidia kuvuka. Na nikwambie, imani yako ili iwe imara, kuna mahali unatakiwa kuvumilia. Unavumilia wapi? Hata kwenye hayo mambo yanayokuja yanajaribu imani yako, yanajaribu kukatisha tamaa kwenye maisha yako, yanajaribu kukurudisha nyuma. Sio tu imani katika Kristo aliye Yesu kwamba mimi hii vitu vinakuja kwa ajili ya kunitoa katika imani katika Kristo Yesu. Lakini nikwambie, hata kwenye maisha yako ya kila siku, ukiona changamoto zinakuja ili kukuharibu au ili kukutoa kwenye kile unachokifanya, usiendelee, usivuke, usishinde, bado napima imani yako ambayo umeiweka kwenye hicho kitu, kwamba je, ninayo imani iliyo thabiti, iliyo imara, inayoweza kuendelea mbele, kusonga mbele katika hili jambo? Tumaini bado ninalo, kwa sababu niliyembeba ni mshindi. Niliyembeba sio mtu wa kushindwa. Kwa hiyo haijalishi mahali unaweza kuona pita sio mahali pepesi, lakini hiyo haikupi sababu ya kunungunika ndani yako. Kristo yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ingia magotini, mwambie Bwana, katika hili sitaki linipoteze, sitaki linirudishe nyuma, bali kupitia hili nataka nijifunze, lakini nipe nguvu ya kushinda. Roho Mtakatifu aliye msaidizi wako ndani yako, aliye msaidizi, anafanya kazi gani ndani yako? Pambana mpaka uone matokeo, uweze kuvuka hapo. Wakati mwingine mtu hujaribiwa ili Mungu amfundishe kuwa na imani iliyo imara, au majaribu mengine au changamoto zingine zinamfundisha mtu kuwa imara, lakini zinaweza kumfanya mtu kumfundisha namna uvumilivu. Uvumilivu ukoje? Subira ikoje? Sio kila kitu unakipata kwa wakati kama unavyotaka. Vitu vingine vinahitaji subira, vinahitaji uvumilivu. Vikichelewa kidogo ushanungunika, vikichelewa kidogo mshalalamika. Hivyo vitu vitaendelea kucheleweshwa, vingine vitakufa, vitatokea kwenye maisha yako kabisa. Hata kama ni kwenye utumishi, kwenye kila karama uliyoibeba ndani yako, kwenye kila unachokifanya kwenye maisha yako, usisahau. Iwe upo kwenye ndoa, iwe ni upo kwenye masomo, kwenye kazi, kwenye biashara, usinungunike, usipoteze tumaini na jambo, usirudi nyuma, usikate tamaa mpendwa, kwa sababu kuna madhara mengi yanayoweza kutokea pale. Unaweza kukuta haujatimiza kusudi la Mungu lililo jema ndani yako kwa wakati, au wakati mwingine likaondoka na lisiwepo tena. Lakini hivyo vyote unaweza kuwa unapitia pia ili uwe hodari. Mtu aliye shujaa, mtu aliye hodari sio mtu legelege, sio mtu mwepesi. Wakati mwingine watumishi wa Mungu au watu tuliomwamini Kristo, ifike mahali tukue, akili zetu zikomae. Paulo kuna mahali kwenye Wakorintho anasema kwenye uovu mgeuzwe kuwa watoto, lakini kwenye mambo mengine mgeuzwe kuwa watu wazima, watu wenye kutumia akili, akili iliyokomaa. Kwa sababu ya nini? Shetani anapokuwa kila wakati au vijaribu na vichangamoto vinapokuwa vinapita kwenye maisha yetu kila wakati, tunakaa na kunungunika na kulalamika na kupoteza matumaini. Ni utoto, bado tunaendelea kutamani maziwa, na sio kwamba tumekuwa, na sio kwamba tumekulia wokovu, na sio kwamba tunajua kwamba tunatakiwa kuwa imara. Kuna wakati mwingine tunatakiwa kuwa ngangari. Ni kweli tunapitia changamoto, ni kweli tunapita mahali ambapo kama mambo hayajakaa sawa, lakini tunamwambia shetani hata kwenye hili hatununguniki, kwa sababu tunamjua Mungu tuliye naye, tunamjua Mungu tuliyembeba. Pamoja na kuwa tunaumia, pamoja na kuwa hatujafika tunapotakiwa kufika, lakini tuna imani, hatujapoteza tumaini na Mungu tuliyembeba, kwa sababu tunajua tutafika, tunajua tutavuka, tunajua tutashinda, kwa sababu tuliyembeba tayari ni mshindi, tayari atatuvusha, tayari anaweza mambo yote. Lakini tunajua katika haya tutakuwa wavumilivu. Imani zetu tuendelee kuziombea, ziendelee kuwa imara. Tusiwe na manunguniko, hata kama Akili mioyoni mwetu na kwenye nia zetu. Tusiendelee kuwa watoto watu tuliomwamini Mungu. Hata wale ambao hawajamwamini Mungu kwa namna ya kawaida kwenye maisha, kuna mahali mambo yanakuwa magumu wapendwa. Hawa watu wakinungunika, hebu tujaribu kuwaza. Hawa watu ambao hawajamwamini Yesu, hawa hawamjui huyu Yesu ambaye tunamtangaza sisi leo. Kuna watu wamevuka mahali au kwenye maisha yako leo tunaweza kuwa tunawatazama kwenye maisha yao kwamba wako vizuri, lakini hawa watu hawakupata vile vitu tunavyoviona, hawakupata vyepesi. Sisi kwa nini kwenye wokovu wetu tunungunikie Mungu kwamba Mungu anayeweza mambo yote hapa hajafanya? Hata walioko duniani hawapati mambo kivyepesi, hawapati tu kirahisi. Kuna mahali wanapambana, kuna mahali wanapigana, vitu vya kuwakatisha tamaa, kuwarudisha nyuma, kuwatoa kwenye mstari wanavipata, vinatokea kwenye maisha yao, lakini wanaendelea kuwa ngangari, wanatumia kama daraja, wanaweza kuvuka na kuendelea mbele. Kwa hiyo ifike mahali tuelewe kwamba hata sisi tuliomwamini Kristo tunatakiwa kuwa kama hivyo. Leo hii watu wakubwa wenye makampuni sio kwamba kupata changamoto, walipata changamoto hapa kwa watu wa karibu yao. Ilifika wakati wakaona kabisa mwisho ndio huu. Lakini nini walifanya? Kwa nini wamesimama mpaka leo? Kwa sababu walitumia zile changamoto kama mtaji. Walitumia zile changamoto zisiwaangushe. Walisema kwenye hili sisi tunatazamia tunakoenda, sio hapa tulipo. Hivi ni vikwazo tu. Imani yetu tusipoteze. Kumbuka, usipoteze imani, usipoteze tumaini kwenye maisha. Nikaribishe Bubujiko. Wakati namalizia Bubujiko ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo hata kama na sisi tunahitaji kufanikiwa kwenye maisha yetu ya kila siku, lazima tukumbuke kwamba pamoja na kuwa Kristo anatenda kazi ndani yetu, hatutakiwi kupoteza imani, hatutakiwi kupoteza tumaini, hatutakiwi kunungunika, kulalamika, hakuwa na mashindano ndani yetu ambayo yampendezi Mungu, kwa sababu tuliyembeba tunajua anataka nini.
Yes. Yes. Yes.
Kumbuka lile neno tuliloanza nalo Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 15 ni neno la muhimu sana. Tuendelee kupambana, tutavuka na tutashinda.
Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale,
Utawale, utawale tu, karibu Yesu,
utawale, Bwana karibu, utawale, Bwana
Asante kwa kuweza kutuwezesha tena kupata nafasi na kibali hiki cha kuwapo nyumbani mwako, cha kuwapo pamoja mbele zako. Hayo ni mapenzi yako Bwana na mapenzi nasi tunakutukuza kwa ajili ya kusudi njema, tunakutukuza kwa ajili ya kusudi njema, tunakutukuza kwa ajili ya kusudi njema la kutuleta pamoja Bwana, ili Mungu tupate Bwana kuimarisha, ili tupate kujengana, ili tupate Bwana kutuamuru, ili tupate Bwana kusifu na kuendelea kuthibitisha na kudhihirisha karama za Roho wako Mtakatifu ndani ya maisha yetu Bwana, kwa kule kuzaliwa kwetu mara ya pili. Baba, asante kwa sababu Bwana hivyo ndivyo ilivyokupendeza ya kwamba tuitwe kanisa, ya kwamba tuitwe watoto wako Bwana, tuliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa neno lako, bali kwa neno lako Jehova, bali kwa neno lako Jehova, bali kwa neno lako Mfalme amani, bali kwa neno lako Mfalme amani, bali kwa neno lako, bali kwa neno lako, bali kwa neno lako. Nasi Bwana tunasema asante kwa upendo huo mwingi ambao Mungu umeufunua katika maisha yetu Bwana. Asante kwa Mungu hivyo tulivyo Bwana, tunapendwa, tunapendwa katika Kristo Yesu Bwana. Tumesamehewa makosa yetu Bwana, dhambi zetu Mfalme amani. Umetufanya kuwa watakatifu wako Bwana. Umetutakasa kwa damu yako takatifu Bwana. Umetusamehe milele Mfalme amani. Ukumbuke makosa na dhambi zetu Bwana, wala maovu yetu Bwana. Bali Mungu umekupendeza kutusamehe. Umekupendeza kutufanya kuwa watoto wako Bwana. Umekupendeza kutupa uzima Bwana ndani yetu Mfalme amani. Tusio wafu tena Bwana kwa sababu ya makosa na dhambi zetu Bwana, bali kutufanya hai pamoja na Kristo Mfalme amani.
Tunaomba rehema
Kufanya hai pamoja na Kristo Bwana. Hivyo tulivyo Mfalme amani. Nasi tunakuabudu Bwana katika roho na kweli. Tunakuabudu katika roho na kweli Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Umekupendeza kwa kuwa sisi Kristo Bwana. Ambapo Bwana unatuleta pamoja katika Kristo Yesu. Unatuleta pamoja Bwana katika mapenzi yako. Wewe Mungu wewe Mungu Kristo Yesu. Wewe Mungu wanadamu wetu Bwana. Asante kwa jinsi ya Mungu umetupenda upeo. Asante kwa jinsi ya Mungu umetupenda upeo. Asante kwa jinsi ya Mungu umetupenda upeo. Asante kwa Mungu umetupenda upeo. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Tunajiachilia kwako Mungu wetu kwa ajili ya ibada hii tena Mfalme amani, Mfalme amani. Endelea kuachilia Bwana kuachilia Mungu. Kujidhihirisha kati yetu Bwana. Mapenzi yako yazidi kufunuliwa Bwana. Makusudi yako yaendelee kufunuliwa Bwana. Nguvu zako ziendelee kudhihirika Bwana. Uwepo wako Mungu endelee kudhihirika Bwana. Magonjwa yaendelee kuondoka Bwana. Kazi za giza ziendelee kuvunjika. Makusudi yako Bwana yaendelee kusimamishwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji jina lako tena Bwana majira haya. Na siku ya leo Jehova kwa ajili ya tunaliita jina lako Bwana Yesu. Tunaliita jina lako Bwana Yesu. Tunaliita jina lako Bwana kwa ajili ya ibada hii. Tunaliita jina lako Mfalme kwa ajili ya ibada hii Jehova. Kila kilicho dhaifu Bwana katiwe nguvu. Kila aliye dhaifu Bwana katiwe nguvu. Kila aliye mgonjwa akaponywe. Kila aliye dhaifu akatiwe nguvu Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtendeo wako ambao umetutendea katikati yetu Bwana. Ukituweka huru, ukitufariji, ukitutia nguvu ya Bwana, ukitujenga katika imani ya Bwana, ukituongoza katika mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ni nafasi ya kubadilishwa tena. Tunaendelea kubadilishwa katika roho, tunaendelea kubadilishwa katika roho, tunaendelea kuimarishwa na kujengwa, tunaendelea kuimarishwa na kujengwa, tunaendelea Bwana kufahamu mapenzi yako, tunaendelea kufahamu yaliyo kweli, tunaendelea kufahamu yaliyo kweli ya Bwana baada ya kuokolewa kwetu ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunatiisha mawazo yetu ya Bwana, tunatiisha Bwana fikra zetu, tunatiisha Bwana nia zetu, kwamba zote zipate kutii e Bwana Yesu, kwamba mioyo yetu ya Bwana ipate kutii, ipate kusikia, ipate kutii, ipate kusikia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Makobozama Yakoba kabando siama boneka. Kebozama, kebozama, kebozama. Lakobozama, lakobozama, lakobozama. Makobozama, makobozama. Lekebozama, lekebozama. Bandosi yaboko bokombo lima. Kamuzamba, kamuzamba, kamuzamba. Lekamuzamba, lekamuzamba. Bozimba, bosa, bozimba, bosa. Bokombozama, bokombozama. Makobozama, boneka. Kembo laba, kembo laba, kembo laba. Lakobozama, makobozama. Makobozama Yakoba bomboliamba. Lendobozama, Shamba la Koma Gomoni hapa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fanikisha Bwana ibada yetu, fanikisha ibada yetu Bwana kwa nguvu zako, fanikisha ibada yetu Bwana kwa nguvu zako, kwa uwezo wako Bwana, kwa mamlaka yako Bwana ya kiungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu unakusanyika pamoja na watoto wako, unakusanyika pamoja na kanisa lako, unakusanyika pamoja na watoto wako walioitwa kwa makusudi yako, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya uimbaji. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Mungu tunakushukuru kwa kweli Bwana uliyetutunza.
Tunasema ni asante Jehova.